Pause. Hatuja kuona katika tuzo hizi ukishiriki. Nini tatizo?
Tuzo hizi zimelenga zaidi ambao kazi zilizotoka mwaka jana, na ukiangalia mimi nimekaa mwaka mzima nilikuwa sijatoa nyimbo, kwa hiyo na deserve kutokuwepo kwenye category yoyote.
Lakini kwa mchakato wote ulivyokwenda umejifunza nini?
Nilichojifunza ni kwamba industry imekuwa sana na ujaji wa tuzo kama hizi umezidi kuongeza challenge kwenye mziki na watu watajitahidi kufanya vizuri. Mwakani watu wakisikia form zimetoka, utaona nyinyi ndio mtaona karatasi zinaisha sasa mwakani, watu watakuwa wanakimbilia. Ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa na imeleta utofauti, na nataka kuambia kwanza arrangement ilokaa, watu wanakwenda na time na nini, production wise najaribu kupitia, naona Twitter feedback nzuri sana. Kwa naweza kusema najivunia tuzo za East Africa.
Sana. Kuna tatizo la kujisajili au kusajiliwa na BASATA. Kwa upande wako likoje na unaizungumziaje hii kwamba msanii lazima asajiliwe na BASATA?
Ni muhimu kwa sababu ni baraza letu la sanaa na mimi naweza kusema nimesajiliwa na BASATA na imeshanisaidia kwenye mambo mengi sana ikiwemo mambo yangu ya kikazi, safari zangu za kikazi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Sometime kuna nchi zingine lazima uende uwe na kibali cha kazi kutoka kwenye baraza lako la sanaa. Kwa hiyo lazima upate yani iwe uhakika kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kwa wasanii, lazima ujivunie. Sasa ndio sehemu pekee ambayo serikali inapokubeba msanii ni BASATA.
Sasa hivi tuna Kajiandae. Unatumia mbinu gani kuipush, kuisukuma ili iendelee kung'aa iwe juu? Kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna mbinu mbalimbali ambazo wasanii mnazitumia kufanya ngoma ziendelee kung'ara.
Nachoweza kusema sidhani kama kuna mbinu zaidi ya promotion, wewe mwenyewe kufanya interviews na nini, umeelewa bwana, kupromote nyimbo, na naweza kusema imefika mbali. Mfano leo nimekuja hapa nilikuwa na performance, kesho asubuhi naenda Kenya Kisumu, tena ni mkoani kabisa, na pia nitakuwa na Nairobi. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa sababu ya Kajiandae. Kwa hiyo naweza kusema mambo mazuri.
Safi. Gara.